Ukosefu wa maeneo yenye mvuto yaliyofanyiwa utafiti na kutengwa mahususi kwa ajili ya shughuli za uwekezaji ni moja ya changamoto zinazotajwa kuwa kikwazo kwa uwekezaji hapa nchini. Akizungumza katika mahojiano maalum na waandishi wa habari katika Maonyesho ya Afrika Mashariki katika viwanja vya Rock City Mall jijini Mwanza Septemba Mosi, meneja wa TIC kanda hiyo Fanuel Lukwaro amesema wanapata wawekezaji wengi wa viwanda lakini wanapata changamoto ya kuwa na maeneo yaliyotayarishwa kwa ajili ya shughuli hiyo.
Baada ya kutambua fursa, pia lazima kuwe na mkakati wa kuweka maeneo ya uwekezaji. Nitawapa mfano tu kwamba napata wawekezaji wengi na hususan hapa mkoa wa Mwanza. Mmoja anasema nataka kuanzisha kiwanda. Sasa changamoto kuonyesha kwamba hicho kiwanja kiko wapi cha kujenga kiwanda. Mwisho wa siku wanaishia tu kwenda kupata kwa njia ngumu kidogo kupitia kwa madalali.
Meneja huyo anazungumziaje kuhusu kukosekana kwa mitaji ya uwekezaji?
Kupata fedha za mtaji halijawahi kuwa tatizo. Tatizo kubwa tuliokuwa nao ni kuwa na miradi ambayo inavutia wawekezaji na wenye mitaji. Na sasa ndio maana nimekazania kusema badala tu ya kusema kwamba huku tuna fursa hizi na hizi na hizi, imefika sasa wakati kwa kushirikiana na halmashauri yetu na serikali za mikoa na mikoa tuandae specific projects. Badala ya kusema jamani, sisi Kigoma tuna plenty of arable land, tuseme tumetenga hekta elfu kadhaa hizi hapa, tumeshakata na kupeleka miundombinu, peleka barabara, peleka nini, na maji yako karibu pale tunaweza kuvuta. Kwa hiyo tunachohitaji, tunataka kujitosheleza kwa mafuta ya kula. Kwa hiyo tunatumia fursa zilizopo katika mkoa wa Kigoma kwa mfano kutekeleza azma hiyo. Kwa hiyo sasa sema kwa ardhi tuliyoitenga iko tayari, tunataka wawekezaji let's say wa oil palms.
Kituo cha Uwekezaji Tanzania ni taasisi ya serikali inayojitegemea iliyoundwa kwa mujibu wa sheria ya uwekezaji namba 26 ya mwaka 1997 kwa lengo la kuhamasisha na kuwavutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi.